Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sawa, natumai Bwana mwahifadhi amewalinda nako nanyi hadi wakati huu. Kwa kweli leo kuna joto jingi na natumai uko sawa. Leo tunataka tuangazie zile kazi ambazo ni ngumu kuacha. Wakati ambapo umeingia kwa hiyo kampuni ama umejiingiza katika kiwanda fulani, utapata unang'ang'ana sana kutoka kwa hiyo kazi. Hata ukifutwa, hata tuseme uamue kujiuzulu, utatafuta kazi aina hiyo. The jobs that will struggle to leave, the job that they are closer to your heart, whether you are retrenched or you resign, you shall look for jobs similar to the one that you had. These jobs, they are jobs that they are readily available. And you'll find that most of them enjoy that freedom. So let us look at 15 jobs that you will struggle to leave. Utang'ang'ana sana kuacha hizi kazi, na ukiacha utatafuta kazi kama hizo. Ya kwanza ni ya domestic workers in foreign land. Domestic workers in foreign land, wale wajakazi, wale wafanyikazi wa nyumba ambao wanafanya kazi ughaibuni, haswa kaskazini ya kati, Middle East, wale ambao wanafanya Saudi Arab, Lebanon, Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar na UAE, Dubai, Sharjah na Abu Dhabi. Inakuwa ni vigumu sana wakati ambapo dada zetu wanapata kazi mahali pale, utapata hata hiyo ikiisha, akimaliza ile hatamu yake, pengine ni miaka 2, atatafuta tena ingine, maana hiyo ndio inakuwa maisha yake. Inakuwa ni vigumu ye kuingia katika hizi kazi zetu. Wakati ambapo kandarasi inaisha, atatafuta pia wale tunaita agents, wanakala, atatafuta mwingine. They will always look for the next agent before the completion of the contract. Kwa nini hii kazi inakuwa ni vigumu kuiacha? Ya kwanza ni kupanda ndege, the joy of boarding an aircraft. Maana akiona ndege pale inapanda, anafikiria tu mimi nafaa nikuwe pale. Alafu ya pili, ina create worthiness, inafanya wajihisi kama watu, wajihisi wana dhamana. Maana wakati ambapo anafanya pale kazi, anaweza kuchangia kwa familia, anaweza kuwa mtu wa heshima. Kwa hivyo wanapenda sana, maana inawafanya waheshimike, yani wajihisi kana kwamba wako na dhamana. Na ya tatu ni ile mapato, ile kazi ambayo analipwa hapa na ile kazi ambayo atalipwa pale imezidi kwa mapato. Kwa hivyo ukimwambia hey, uko na uzoefu ya kazi ya nyumba, enda pale Nyayo Estate, atapewa 5,000, 7,000, na pale yule wa chini anapewa kitu kama 25,000. Kwa hivyo wakiangalia wanaona fadhali niende huko. Kazi ya pili ni kazi ya barmaid, ama tule tunaita wahudumu wa bar, wale ambao wanakupa kinywaji wakati ambapo umeenda pale, wale wahudumu. Utapata hiyo kazi kuiacha ni ngumu. Kuna wale ambao tunawajua miaka nenda miaka rudi, wanabadilisha tu vilabu. Kwa nini kazi inakuwaga na mvuto na mnato, inakuwa ni ngumu kuacha? Why is it so hard for barmaid to leave that trade? Have you pondered? Have you asked? Have you done appraisal and ask yourself, why is it so hard for them to leave that trade? The reasons are obvious. First, it has a lot of craftness. Ina ujanja nyingi. Unapata pale, anaenda pale, anaambia ule ambaye anakuja mteja kwamba ninunulie. Kwa hivyo unapata ule mama pengine kwa siku anapewa 500, ama wale vya Wines and Spirit anapewa 300, lakini yule mtu, yule dada, ule ambaye wale watu wameambia anunulie ni wengi. Kwa hivyo wakati ambapo anaenda kulala, analala, analalisha pengine hata 3,000, ile tu ni ile ambaye watu ninunulie, ninunulie, ninunulie. Akikuona pale Unajua zikianza kushika, unaanza kuangalia kwa ile macho ya tamaa, yani lust. Akishaona umeanza pale kumwangalia na macho ingine, anaanza kuambia mambo ya ninunulie. Na kwa ajili ya wewe unaanza sasa kumtamani, unabaki umemnunulia, na siwe peke yako. Unapata ni watu wengi wamemnunulia mpaka ako na pesa nyingi akilalisha. Kwa hivyo utaambia mtu kama huyo aende afanye kazi wapi? Mahali ambapo mshahara ile marupurupu imezidi mshahara. Sababu nyingine inakuwa ni wanasikia siri nyingi sana. Akiwa pale, unajua mlevi hana siri. Akienda pale atasikia pale wanapanga nini, njama fulani, anakuwa pale anaisikia. Kwa hivyo pale anakuwaga tu anasikia vitu anahisi, anajua siri za watu, anagundua siri za watu. Inakuwa hiyo mazingira anapenda kuwa katika mahali pale, maana mlevi pale anamwambia shida zake za ndani. Kwa hivyo anakuwa tu pale pia ni mshawishi, maana mzee anamwambia bibi yangu ananisumbua, bibi yangu anaenda nje, watoto wangu nini, kazi yangu niko na stress, na kunywa juu ya stress. Kwa hivyo anakuwa katika ile hali ya kuwapa mashauri. Kwa hivyo hiyo mazingira inamvutia akiwa mahali pale. Alafu ya tatu ambayo inafanya hao mama zetu na dada zetu wapende hiyo kazi sana ni kwa vile uko na uwezo ya kufungua yako, uko na uwezo ya kufungua yako, haswa wale wa Wines and Spirit. Unapata pale yule mwenye hiyo baa akishamuonyesha tu vile inaagizwa, anakuwa mjanja, anaanza pia kuagiza zake. Kwa hivyo anapanga zake, anachukua za ule na anachukua zake. Kwa hivyo ni zake atakuwa anauza, zake anauza, zake anauza, zako zimejaa tu pale katika shelf. Unashindwa, nalipa hapa kodi ya nyumba, nalipa kila kitu, lakini sioni mabadiliko. Alafu baada ya muda unakadiria hasara, unafunga. Yeye anafungua tu pale kando, anachukua wale wateja wako wote anapeleka pale, maana ile ujanja ako nalo, na wanafanya hivyo kila mahali. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho akikuwa pale ako na ndoto ya kufungua yake. Kwa hivyo anataka tu, ukikufanya kwa baa ya kwanza utawapata Kitengela kwa kidogo, nampata ile baa inafunguliwa, anapeleka makaratasi, inakuwa ni vigumu yake kuacha. Kazi ya tatu ambayo ni ngumu kuacha, this job is so hard to leave, is job of a driver. And I have categorized them into three. The one for the long distance, so so hard. The one that drives trailers, wale wa zile malori makubwa, inakuwa ni vigumu, maana kitu cha kwanza wale wanakuwaga ni watalii, anatembea tu, anaangalia mandhari. Kwa hivyo kila wakati akikuwa mahali pamoja, anahisi kuna upungufu, anataka ile adventure, aende pale, umtume Zimbabwe, umtume Afrika Kusini, umtume Demokrasia ya Kongo, umtume Uganda, umtume Rwanda, zile mataifa ambazo ziko landlocked. Anapenda pale, kila siku anaona kitu kipya. Huwa anataka kumwambia akae katika mashine. Kwa hivyo akikuwa pale atakuwa tu anatafuta kwa hii kampuni hii yenye napeleka mahindi kutoka Mombasa to Kisumu, hiyo ndio anatafuta, maana inakuwa ni vigumu yake kutafuta kazi ingine. Ya pili ni wale madereva wa makampuni, na wao wanapenda kazi. Kwa nini? Maana hiyo kazi ina uwizi mingi, ina ujanja nyingi. Wewe ndio unajua pale ukiwa na hiyo gari unaweza kuiba mafuta, unajaziwa full tank, unaenda unagawa, unaweka pesa mfukoni. Kwa hivyo inakuwa ni mtu ako na zile ameiba mafuta, amepitisha bidhaa nini, inakuwa ni rahisi sana kwao kujenga pesa ambayo inaweza kuwa nyingi kuliko mshahara. Alafu wengine ni wale ambao tunaita PSV, wale wa usafiri ya umma, public service vehicle, wale wanaendesha matatu, mabesi. Inakuwa ni ngumu ule mtu kuacha, Najua watu wengi sana, unapata mtu anapata hata kazi UN, baada ya miezi 3 unamuona kwa matatu. Najua wengi wamepata kazi kwa kuendesha wanafunzi katika hizi mabasi za shule, baada ya muda mfupi unampata kwa matatu. Inakuwa ni vigumu. Kama ni wale wa masafa marefu, inakuwa ni vigumu, maana unapata mtu anaenda, anatoka kwa ina anaenda kwa metro, anatoka kwa metro anaenda kwa Transline, anatoka hapo anaenda Nyaugenya, anatoka hapo, yani wanakuwaga tu ni wale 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 wale. Ndio maana wakikuwa kwa barabara ni kupigana tu honi, they hoot at each other. Woo! Kwa nini? Ni kazi ambayo unajiekea mshahara, unajiekea mshahara. Ni kama wale wa malori, wale ambao wanatoka wanabeba chakula, pengine kama ni mahindi, kama ni ndizi, mahindi ama miwa kutoka maeneo ya Kisii. Unapata wale watu wanabeba wanaleta Nairobi, lakini wamepanga. Kuna wale watu pale njiani ambao wanawaambia nipelekee meza, nipelekee kiti, nipelekee kitanda, nipelekee hii bidhaa nyumbani. Hiyo ni pesa mbadala. Kwa hivyo analipwa maradufu. Inakuwa ni vigumu kwa dereva kuacha. Another job, kazi ingine ni wale makahaba, the harlots, na nitajumulisha pia strippers. Hii kazi ni ngumu sana kuacha, maana ni kazi ambayo unaiba mahaba, you are stealing. Na Biblia inasema mkate ambayo inaibiwa kwa ya wizi ni tamu, na ile mvinyo ambayo inakuliwa gizani inakuwa inavutia sana. Stolen bread is sweet and wine taken in darkness is pleasant. Kwa hivyo huyu mama anakuwa anapata watu aina tofauti tofauti na wote ni kuiba. Kwa hivyo anapata utamu kila siku. Kwa hivyo hata ukimuoa, nimeshuhudia wengi, unaenda pale, kuna rafiki yangu aliona strippers pale Pipeline, akaona msichana anakaa mzuri, akaona huyu naweza kumpolish, naweza kumuosha, naweza kumng'arisha awe mke. Jamaa akienda usiku, mama ndio huyo ameenda pale, ili maana amezoea, ni sehemu yake, ni maisha yake. Inakuwa ni vigumu sana yeye kuacha, anapenda sana. Ninajua watu ambao walioa makahaba aswa pale village Embakasi, mahali ambao tumezingirwa na vikosi vya polisi, vya jeshi, vya GSU, APTC hizo walikuwa wanaenda pale, wanaona wale wasichana ambao ni makahaba, unasema acha nimchukue. Wengi wao wanalia chooni juu unapata umeoa, lakini watu wanajua mke wako kukuliko. Amezoea, umemweka kwa nyumba, umemweka vizuri, lakini bado mwili wake ni moto, maana huwezi kumtosheleza. Ye pia amezoea experience, expedition, inakuwa ni vigumu yake kuacha. Ya tano ni wale watu ambao ni wajenzi wa nyumba, mason. Inakuwa ni vigumu, niko nao marafiki, ni vigumu sana au kuacha. Unaambia mtu, ai boss, unang'ang'ana kulipa nyumba, siingie hata hii kazi, siingie hii kazi ya security, siingie hii kazi. Anakuambia pana, mimi nahitaji tu kwa mwezi nifanye tu kazi wiki moja na namaliza shida zangu, na inakuwa hivyo. Wajenzi wa nyumba inakuwaga ni vigumu sana mtu waache. Utapata mtu ako pale anatoka anakuambia, yani wanakuwaga na network. Utapata kama ni kuna ujenzi mahali wanaitana Kayole, Kitengela, Kariobangi, kila mahali. Inakuwa ni kazi ngumu sana huo mtu kuacha. Kwa nini inakuwaga vigumu? Ni kwa vile wako na ile inaitwa lump sum pay, yani mshahara mnono mara moja. Ni ule mtu ambaye akifanya kazi vizuri kwa mwezi moja anaweza kukaa miezi 3 bila kufanya kazi, na atalipa nyumba, watoto watasoma, watu watakula kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu ukimwambia aende aongoje mwisho wa mwezi, na ile kazi akifanya wiki moja mzima kuamsha ghorofa, pengine kama ni fundi ama hata mtu wa mkono, inakuwa ni vigumu ye kuacha, inakuwa ni vigumu sana. Utawapata miaka nenda miaka rudi, hiyo ndo kazi yake. Kama ni ule wa tile utamtoa hapo, kama ni ule wa mfereji wa kujenga zile plumbering utamtoa hapo.
Kama ni fundi wa rangi utamtoa hapo, maana ile kazi atafanya tu kwa muda wiki moja tu mzuri, atalipa nyumba na kule, utamuona kama ni mtu wa raha, utamuona jioni anapata chupa yake mbili, baki ile siku apate kazi ingine. Ingine ambayo ni ngumu kuacha ni ile maize roasters, wale ambao wanachoma mahindi. Wale watu kutoka nikuwe mdogo shule ya msingi pale Embakasi, wako bado pale pale, wako pale pale, wote wako pale pale. Maana hii ni kazi iko na ile inaitwa low operation cost na iko na ile low risk. Yaani ule mtu kazi yake ni dakika kidogo ameweka pale, na kuna mtu atasumbua na yeye. Kazi yake tu ni kugeuza tu mahindi, bora apate makaa kidogo, anafanya hiyo kazi. Kwa hivyo ni kazi ambayo haina kung'ang'ana, haina kusumbuka, na unaenda masaa machache, unaenda tu jioni masaa 9 pale, saa 2 saa 3 umemaliza, unarudi nyumbani. Kwa hivyo inakuwa ni kazi ambaye ukiambia mtu aende pale asumbuane, sijui nini nini, alipe fare, afanye nini, inakuwa anaona ni kusumbuana. Kazi ingine ambayo ni ngumu kuacha ni kazi ya bawabu, watchman. Hao watu ukienda pale Nyayo Estate, miaka nenda miaka rudi, ni wale wale. Kampuni inabadilishwa, wanabadilishwa tu sare hizo magwanda na wanaendelea na kazi. To the man, nikipita pale na naangalia kampuni inabadilishwa, unapata protective hatari nizo zingine, lakini nyuso ni zile zile. Na hata ukiangalia mazungumzo yao inakuwaga wanaulizana tu, hey, kuna ingine amefunguliwa, kuna ingine, na utapata tofauti ni pengine ni 200, 300, lakini wanaongeaga tu kwa hiyo laini ya ulinzi, hiyo laini ya kazi yao ya kuchunga inakuwa ni ngumu. Kwani kazi inakuwaga ni ngumu au kuacha? Ni kazi ambayo iko na kutulia, relaxation. Maana huyu ni mtu ambaye atakuja pale akae, kama anafanya masaa 12, amekaa masaa 8, kwa jumulisha amekaa masaa 8. Maana ni ile umekaa pale na kitabu mpaka unashindwa ufanye nini. Umeona video vyote, umeona mtandao zote, yani inakuwaga una relax. Ndio unaweza kupata mtu alikuwa usiku bawabu, mchana anamkia kuchoma mahindi, yani kupika mandazi, ama anafanya shughuli zingine, ako fresh kukuliko, maana yeye alitulia, anakaa pale ametulia. Kama ni watatu wanne wanaambiana, wewe lala masaa 3, huyu alale masaa 3, huyu alale masaa 3. Kwa hivyo ina relaxation sana, haina kusumbuka. Maana wanaenda pale wanaambiana, wewe utachunga dakika kadhaa, wewe ni wa kuandika hii dakika kadhaa. Kwa hivyo inakutulia sana, unalipwa kutulia. Angalia wale wa mjini, unapata mtu amekaa kwa kiti yake kutoka asubuhi mpaka jioni, relaxation. Kuna kazi ingine ambayo pia ni ngumu kuacha, inaitwa caretakers, wale ambao wanaangalia manyumba za wenyewe. Hii ni kazi ambaye inakuwa ni vigumu mtu kuacha, inakuwa ni vigumu. Wale macaretaker ambao niliwacha mradi miaka karibu 10 bado wako pale kwa hizo manyumba, inakuwa ni vigumu kuacha. Kwani inakuwa ngumu caretaker kuacha? Maana ya kwanza, una vitu vya bwerere. Ule ni mtu ambaye hahitaji kununua runinga, akihitaji kiti, akihitaji meza, yani nyumba yake imejaa vitu vya wenyewe. Yule ambaye alishindwa kulipa nyumba akamfungia, anamwambia ukitaka niachie hii, ukitaka niachie hii, ukitaka, unapata wako na kila kitu ya wenyewe. Kwa hivyo hiyo maisha inakuwaga, akitaka ku-upgrade ni kitu ambacho akitafuta hii anaimezea mate, akitaka hii runinga anaimezea mate, akiona uko na kitu kizuri anamezea mate. Inakuwa ni vigumu. Alafu cha pili ni ile inakupeaga heshima yenye hauna, maana ina majivuno na majigambo. Mtu akihitaji stima anakunyenyekea kwako, mtu akitaka maji Ananyenyekea kwako. Mtu akilemewa kwa kulipa kodi anakunyenyekea kwako. Kwa hivyo unajihisi we ni mudir kabir. Kiarabu nasema yani we mkurugenzi mkubwa. Inakuwa ni ngumu kuacha, maana vile una handle watu, unahisi watu wanaishi one bedroom, wewe unaishi nyumba bure, lakini umewadharau. Ama hata wengine unaishi katika mitaa mabanda, pengine umepata tu kazi one bedroom, two bedroom, unang'aria watu, unawatesa, unawadhulumu, unaenda pale unawadhihaki, unakuwa mtu ambaye ni mkaidi. Hii kazi inakuwa ni ngumu sana kuacha. Once a caretaker, always a caretaker. Ya pili, ile ya tisa ni manabii wa uongo, madaktari wa miti shamba na wachawi ama waganga. Kwa nini manabii wa uongo ukishaingia pale inakuwa ni vigumu kuacha? Kwa nini ni vigumu yule ambaye anauza dawa ya miti shamba inakuwa ni vigumu kwake kuacha? Kwa nini ni vigumu kwa yule ambaye ni mganga kuacha? Ni kwa vile ni zile ambao unacheza na hisia za watu. Unaambia daktari, unaambia profesa, unaambia wakili, unamwambia chukua hii matawi, chukua hii mkia ya kuku, chukua hii, leta nyungu, tafuta hii. Yaani unacheza na akili ya watu. Kwa hivyo unahisi vyema vile unacheza na akili yao, kuwapambaza na kuwadanganya. Inakuwa ni vigumu sana kuacha, maana unacheza na hisia zao. Umezoea kucheza na hisia za watu, kuwadanganya vile utawafanya wakuwa maana, wakuwe na mali, na we mwenyewe ni maskini. Vile unawaambia utawatafutia ndoa, na we mwenyewe hauna mke ama hauna mume. Hiyo kazi inakuwa ni vigumu. Kazi ingine ambayo pia ni ngumu mtu kuacha ni wale ambao ni wafanyikazi katika uwanja wa ndege, the aviators. It becomes so hard because this is a job that is comfortable. This is a job that is so comfortable. It has nothing new. Hii ni ile kazi ambaye vile ulifanya jana utafanya leo. Nimefanya hiyo kazi katika nchi Kenya na pia Qatar. Ni kazi ambayo ukifanya ile kitu ulifanya leo utafanya kesho, utafanya mwakani, ni ile ile. Ndege ni ile ile, mikakati ni ile ile, uwanja, kila kitu, ramp safety. Ndio maana kwa hiyo niko na cheti inaitwa distinction nilipata kwa uwanja wa ndege. Maana vile nilienda Qatar nikagundua kila kitu ni same, nikabomoa mtihani nikapewa distinction, iko same. Na hii ndio inachangia ajali za ndege, maana inakuwaga ni human error. Kwa nini? Maana ni complacency. Huyu rubani amezoea kufanya vitu sawa, mpaka amezoea, anazubaa, wangalii, maana nimezoea. Tuseme kama ni yule engineer amezoea, kama ni nani amezoea. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu ye kufanya vitu vipya, maana haina upya, ni ile ile. Ndio maana hata nilistaafu, ni ile ile, inaudhi, ni ile ile. Kwa hivyo unapata ule ambaye amezoea hiyo maisha atakuwa anatafuta tu ile ile. Ukiangalia hadithi ni ile ile, gumzo ni zile zile za uwanja wa ndege. Conformity, hiyo ndo kitu ambacho kinafanya ni vigumu kuacha, maana umeconform. Maisha yako ni ile ile, kila kitu unafanya ni ile ile. Hata usome wapi, hata kuwe dispatcher wa Qatar na dispatcher wa Kenya Airways ni ile ile, na ni ile kazi ambaye unaweza wiki moja unaweza kufanya dispatcher. Na iona pale Qatar, mtu anakuja hata hajui kizungu, anapandishwa cheo kidogo kidogo, yeye ni dispatcher, ni ile ile. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu mtu kuacha. Kazi ingine ambayo pia ni ngumu kuacha ni ya teachers, walimu. Kwa nini mwalimu anakuwaga ni ngumu kuacha? Unapata mwalimu ako kwa hii shule anabadilisha tu. Unajua mimi nimeenda kwa shule nyingi kuongea. Unapata huyu, hii muhula ulimpata pale. Ukienda kwa siku ingine unampata kwa shule ingine. Utampata kwa kiwanda, utampata kwa kampuni. Vile alisomea ualimu, amekuwa career teacher. Hata akiwa kanisani anataka kuwa mwalimu. Kwa nini inafanyika hivyo?
Maana walimu wanapenda ubunifu. Yani it creates that atmosphere of creativity. Every day you want to create something new. So in that space, you just want to create. You want to create new things. You want to be innovative. You want to be creative. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu. Ukimweka mahali ambapo atumii mawazo yake, anatatizika sana. Afikiri kivyake, anatatizika sana. Ajipei changamoto, anatatizika sana. Kazi ambayo pia nimeona ni ngumu kuacha ni wale madereva wa nduthi, wa pikipiki, motorcyclist. And this is the hardest to leave. Kuna jamaa wengi sana pale Embakasi walikuwa wanasema mwaka huu ndio nafanya mwisho. Wengi wameniambia hivyo, lakini wakiingia pale wawezi kuacha. Kwa nini? Hao watu wanatatizika kuacha? Maana iko na ile inaitwa flexibility, yaani unajilegeza vile unataka. Ule ni mtu ambaye akipata target anaweza kuamua kufunga kazi yake saa 5, anaweza kuamua leo afanyi kazi, anaweza kuamua leo nafanya masaa kama 10 hivi. Ni ile kazi ambayo iko na flexibility, ni ile kazi ambaye we mwenyewe ndio ukitaka umechoka unaweka pikipiki kando, ukitaka unalala, ukitaka unaendesha pikipiki, ukitaka yani inaenda na kupenda kwako, iko very flexible. Kwa hivyo unataka kuambia mtu wewe utafanya kazi masaa 12, inakuwa ni vigumu ye kufanya pale. Unamweka kwa kampuni kidogo, anarudi pale pale. Unaona wengi wanapata kazi nzuri, baada ya wiki 2 anakwambia pana, narudi tu pale pale, narudi tu pale pale. Ukienda pale mradi, wale ambao niliacha pale miaka 20 wako pale Embakasi Village pale karibu na dispensary, wako pale pale. Wajua kali pale pale, Watasia pale pale, miaka nenda miaka rudi, ni wale wale. Unapata mtu anapata kazi nzuri, lakini baadaye anarudi pale pale. Flexibility. Alafu kazi ingine pia nimegundua ni ngumu kuacha ni wale wahudumu wa cyber cafe attendants. Wale watu ni ngumu. Unafikiriga mtu ameacha hapa kazi, unampata kwa cyber ingine ya mbali. Nimepata wengi, unampata unaona amepotea kidogo, ukienda Pipeline unampata, ukienda kwa Jenga unampata, ukienda pale AA unampata, na inafanyika kote. Cyber security, cyber cafe ni ngumu sana kuacha. Kwa nini inakuwa vigumu kuacha? Maana hii ni kazi ambayo iko na ufahamu mingi. Ili kazi ambaye unaenda pale, kuna yule ambaye ana apply visa, kuna yule ambaye anafanya nini. Kila siku unakuaga unapata ufahamu mpya, kila siku unapata maelezo mapya, kila siku unapambanua akili yako. Lakini shida ni hao wahudumu wanalalaga kwa darasa. Maana unapata wale watu ndio wanajazia watu makazi, wanaaplaia watu kazi, lakini hao hawatumi karatasi. Hao ndio wanaaplaia watu green card, lakini hao wanalala kwa kazi, wanalala darasani. Mwalimu wangu JS Otieno alikuwa anasema inakuwa kama ile ndege inaitwa Weaverbird, inalala kwa nyaya za simu, na hapo maelezo makubwa yanapita chini yao, wale watu wa cyber cafe. Kwa hivyo ule mtu kila siku anapata maelezo mapya, anapata vitu vipya. Maana unajua akikuwa pale anaangalia kwa ile server kitu ambacho unafanya pale, anaangalia, anaangalia tovuti, anaangalia, lakini afanyi lolote. Cyber cafe. Alafu kuna wale ambao wanaitwa pharmacist, wale ambao wanafanya kwa duka la dawa. Wale nao ni ngumu kuacha. It's so hard for the pharmacist to leave that job. Why? Very, very difficult. And it's so hard to find a pharmacy that has been closed. Kwa nini? Kwa ajili ina faida kubwa, humongous profit, abnormal profit.
Ule mtu ananunua dawa ya shilingi 30, anakuangalia unakuja, anaona wewe unaweza kutoa 500, anakuambia hii dawa ni 500, anakuangalia hivi, anakuambia ni 1500, anakuambia hii ni pesa ngapi. Kwa hivyo inakuwa ni faida maradufu. Ile dawa zingine wanapewa bure, zingine wanatoa kwa zile mipango zao na zile mahospitali za serikali. Unanunua, unapata dawa na kuuzia, lakini pale imeandikwa not for sale. Faida tupu, iko na faida tupu. Ukitaka utajirika, fungua pharmacy. Kwa hivyo ule mtu wanataka kumwambia afungue duka apate shilingi faida shilingi 5 kwa keki, shilingi 2 kwa credit, sijui shilingi ngapi kwa unga. Hapana, anakuangalia tu pale, akipata wateja wawili kwa siku, hiyo ako sawa, kwake kunanuka nyama. Zile dawa za shilingi 10 yeye anakuuzia 100, faida tupu. Utamwambia aache kazi? Umwambie aache aje? Na ina faida tele. Ya mwisho kuacha ni mwanasiasa. Unapata mtu anang'ang'anaga tu, anang'ang'anaga tu, maana iko na pesa bwerere. Na kuna ile inaitwa money laundering. Pale ndipo unanyonya bila kuwajibika. Anachukua, anawadanganya, ina pesa rahisi. Kwa hivyo mwanasiasa hata umweke pale, umteue akuwe hata seme kama mbalozi, itakuwa miezi 3 anaweza kunyemelea kiti ya kisiasa. Unamteua mkurugenzi, anarudi tu pale pale kutafuta kiti cha siasa. Unamteua kazi kubwa, anarudi tu pale pale, maana siasa iko na pesa ya bure. Kwa hivyo mpendwa, hizi kazi 15 ukiwa pale itagharimu neema yako uache kazi, itagharimu mkono wa Bwana. Hata upewe nafasi nzuri aje, itakuwa vigumu sana kuacha hizi kazi. Patana katika makala mengine. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Masalam.